Karibu sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Ni Sostenes Ndunguru. Leo nimekutana na Lilian Mkulu. Tunataka tuzungumze tuzo za TFF ambazo nominee wameshatolewa tayari, lakini watu wengi, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake baada ya baadhi ya wachezaji kukosekana kwenye hizo tuzo, hawapo kwenye kipengele chochote. Lilian Mkulu atazungumza hapa, tutajaribu kugusia majina makubwa ambayo yamekosekana kwenye hizo tuzo, naye atatoa mtazamo wake juu ya hilo. Lili, mambo vipi?
Salama za wewe?
Naona upo kwenye harakati za kupendeza.
Kama kawaida.
Hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umeanza kukaa poa zaidi.
Si unajua tena sisi wengine kazi yetu kidogo lazima onekane.
Mimi nimefurahi.
Na mimi nimefurahi pia kuona mdogo wangu.
Bwana, kubwa zaidi ambalo limetrend wiki hii ni ukiachilia mbali mchezo wa Young Africans na Singida Big Stars ni juu ya tuzo za TFF ambazo nominees walitangazwa jana, lakini kuna baadhi ya majina ambayo yamekosekana kwenye vinyang'anyiro, hayapo kwenye kinyang'anyiro chochote, na discussion kubwa imekuwa kwa Khalid Aucho ambaye hajaonekana kwenye kipengele chochote kile, kiungo bora hajanomini, lakini pia kwenye MVP hayupo. Baada ya kuziona zile tuzo, kwako wewe Khalid Aucho alivyokosekana, kichwani ulijengea picha gani?
Mimi sikushtuka kwa sababu swala la tuzo duniani kote, yani ulimwenguni kote, huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo kwangu mimi nilivyozitazama sikushtuka kwa sababu hawa ni binadamu, inawezekana kuna kitu ambacho amekitazama na kuona kwamba hawa wanastahili kuwepo. Tukianza ku point fingers kwa wachezaji wengi sana wamekosekana na ni bora. Kwangu mimi ukiniuliza mtu kama James Akaminko, nimesema na nitaendelea kusema huu ni mmoja wa usajili bora ambao umefanyika this season. Mmoja ya kiungo ambaye amekuwa bora, amekuwa msaada mkubwa sana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana wale watu au kamati maalum ambayo imekaa wameona na kutazama, na sio kila mmoja anaweza kaa katika tuzo. Tukumbuke wako wachezaji wangapi ya ukitazama performance ya wachezaji wao wameonyesha kitu, kwa sababu eneo la midfield kwa mfano yuko Clatous Chota Chama ana assist takriban 10 plus. Yuko mtu kama Bruno Gomes da Rosa, huyu mimi niliwahi kuzungumza muda mrefu sana. Izwana Mango, wachezaji ambao na wasujudu aina yake ya uchezaji. Niliwahi sema kwamba kwa sisi ambao tuliwahi kumshuhudia Ricardo Kaká the Brazilian fundi wa Brazil, ana zile attributes, amekuwa msaada mkubwa kwa Singida Big Stars ambayo imefika nafasi hii. Kuna Aziz Ki ambaye hivi sasa ana takriban mabao 9, amekuwa msaada mkubwa, 9 kama sio 10, msaada mkubwa sana kwa Young Africans. Kwa wakati mwingine mimi naamini kabisa tuzo ni watu ambao wanakaa na kuchagua, na tukumbuke huwezi ukaweka kila mmoja katika tuzo. Yes, Khalid Aucho amekuwa msaada mkubwa katika kikosi cha Young Africans, amekuwa ni mtu ambaye ameisaidia Young Africans katika eneo la balancing, katika eneo la kiungo. Ni mchezaji ambaye ana footwork kubwa sana, ana uwezo mkubwa wa kukaa na mali, pia amekuwa ni msaada mkubwa katika kuidrive team mbele. Ila ndio pale tunaposema kwamba tuzo ni namna gani watu au kamati inavyoweza kuchagua. Kwa hiyo kwangu haya masuala ya tuzo yako ulimwenguni kote, yani sio tu Tanzania, hata ulimwenguni kuna wakati tunakaa tunasema fulani anastahili kuwepo, fulani hivi, ko ni jambo la kawaida.
Yaani Kibangala kutoka kuwa MVP mpaka kukosekana kwenye kinyang'anyiro chochote, sio MVP, sio nafasi ya ulinzi, sio eneo la kiungo, hayupo. Tuseme performance ambayo alionyesha msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti.
Unajua mchezaji, kitu kingine, mchezaji akiwa anatumika eneo tofauti zaidi ya mara moja inakuwa ni vigumu kumrate yuko sehemu gani. Yaani mwanzoni wa msimu alitumika kama beki wa kati na baada yake akahamishiwa akaanza kama kiungo wa kati. Inawezekana changing of positions au kubadilika kwa nafasi mara kwa mara kwa mchezaji kama Yannick Bangala ndio sababu ambayo imefanya asiwepo katika kinyang'anyiro chochote, licha ya kwamba last season alikuwa MVP. Na pia ukitazama Yannick Bangala last season na this season kuna vitu vimebadilika. Inawezekana ni kwa sababu ya ubadilishaji wa nafasi, though bado ataendelea kuwa bado mchezaji muhimu. Naendelea kusema pale kwamba eneo la tuzo bwana, haya ni matakwa au mahitaji ya kamati ya kujua ni nani anaingia, nani anatoka. Kwa kwangu siwezi kushtuka kujua nani ameingia nani ametoka, kwa sababu ni jambo la kawaida, si tu Tanzania, hata ulimwenguni. Kuna miaka ambayo nakumbuka Lionel Messi aliwahi kutoa tuzo ya Ballon d'Or, watu wakasema hastahili, ila kuna kura zimepiga. Kwa kwangu I believe kamati wameweza kutazama vitu vingi na kuona ni nani anaweza kukaa. Kwa mfano katika eneo la midfield tumeona alokuwepo. Eneo la ulinzi, tazama, utamtoa Dickson Job umweke Yannick Bangala, utamtoa Henock Inonga Baka umweke Yannick Bangala, kwa utamtoa Shomari Kapombe ambaye mmoja ya wachezaji ambao ana assist nyingi katika upande wa beki, utamtoa Mohamed Hussein. Kwa the moment lazima tukubali kwamba inawezekana kuna wengine wameperform bora zaidi kuliko yeye, au exchange of numbers pia imekuwa tatizo kwake.
Eneo ambalo linatazamiwa sana ni eneo la MVP, mchezaji bora wa msimu. Kwenye hili eneo yuko Fiston Mayele, Mzamiru Yassin, Bruno Gomes, Diarra na Said Ntibazonkiza. Mimi ukiniambia mimi binafsi nafikiri Fiston Mayele.
Ana nafasi kubwa ya kushinda hii tuzo. Kwako wewe, mtazamo wako?
I agree with you kwa performance bora ambayo Fiston Mayele ameonyesha msimu huu. Ni mchezaji ambaye si tu kwa kufunga, yani mchezaji ambaye ameisaidia Young Africans katika eneo mbalimbali. Hadi hivi sasa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Tuangalie eneo la ulinzi. Ibrahim Bacca, performance bora ambazo ameionyesha hivi karibuni, hayuko kwenye tuzo yoyote. Alideserve kukosekana kwenye hizi vinyang'anyiro?
Labda Chipukeezy. Kwa Chipukeezy, yes, he deserved kwa sababu ameonyesha performance kubwa sana. Ila kwenye swala la beki wa kati kuna watu ambao washafanya kazi kubwa tokea mwanzo wa msimu. Bacca ameanza kuonekana mechi za mwishoni, kwa hilo lazima tulikubali. Kuna mtu kama Dickson Job ameonekana yuko bora, Henock Inonga Baka ameonyesha ubora wa hali ya juu. Kwa unaona Shomari Kapombe na Mohamed Hussein mabeki ambao wanaongoza kwa assist. Kwa it's hard kumweka mchezaji ambaye ameanza kuonyesha makucha mwishoni kabisa. We need to see him kwa the next season, aone ataweza kuhimili hii vita kuanzia round ya kwanza mpaka ya mwisho. Unajua kucheza michezo zaidi ya 30 it's a challenge, inahitaji nguvu, inahitaji kuwa na ubora hali ya juu, inahitaji kupunguza uchovu wa mwili. Kwa kwangu naamini katika performance bora na quality ya Bacca, ila he needs to show us more. Mimi Bacca namkubali, ni mmoja ya defender ambaye ana sifa nyingi. Cha kwanza ni mabeki wachache ambao wanaweza kutumia miguu yote miwili. Bacca can use left, Bacca can use right. Cha tatu aliwahi kusema Alex Ferguson, mmoja wa makocha bora katika ulimwengu wa soka, aliwahi kuandika kwamba ana sifa sita za beki bora kwake, na I believe katika zile sifa sita Henock Inonga kumradhi, Bacca, Ibrahim Bacca anazo. Ana uwezo mkubwa kwa kiongozi. Tumeona mara nyingi yeye ni mzungumzaji katika eneo la ulinzi, licha ya kwamba kuna mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Ana uwezo mkubwa wa aerial balls na hiyo imekuwa faida kubwa sana kwake. He's a master of tackling, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuingia uvunguni. Yaani kwa unaona kabisa zile sifa anazo, ila amecheza mechi chache kuweza kucompare na wachezaji ambao wako hapa. We need to see him kwa msimu mzima tuweze kujudge kwamba yes, anastahili kuitwa beki bora wa msimu.
Bakari Nondo mwanzo wa msimu hakuwa na nyakati bora sana. Shomari Kapombe hivyo pia, Mzamiru Yassin kuna kipindi kama waliflop, I mean, Zimbwe kuna kipindi kama aliflop. Tutegemee ushindani mkubwa ambao mimi nauona ni Henock Inonga Baka na Dickson Job. Tutegemee kuona tuzo hii inarudi tena kwa Henock Inonga.
It's hard, yes, inawezekana ikarudi kwake, ila naamini bado Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wana kitu ambacho kinawapa added advantage. Unajua katika modern football wanakwambia sifa ya beki wa pembeni ni kutengeneza nafasi, na hicho amekifanya sana Mzamiru Yassin, kumradhi, Mohamed Hussein pamoja na Zimbwe Junior. Kitu ambacho nakiona kitakuwa ukakasi ni kwa sababu ya mtu kama David Luhende aliwahi kukifanya miaka 3 iliyopita, ila akanyimwa tuzo hii. Kwa hiyo I believe bado kuna vita kubwa katika eneo hilo na yoyote anaweza kuchukua kwa sababu wote wamekuwa na performance bora.
Kwenye eneo la goalkeeping mimi sina shaka hii inaenda kwa Diarra, au una maoni tofauti?
Hilo yani bila ubishi, naendelea kuuliza ile swali, kama zingekuwa 10 basi angepewa zote Diarra.
Kocha bora sina shaka inaenda kwa nani?
Master plan, mimi namuita the mastermind, kocha wa mpira. Yani he has done a lot. Cha kwanza kaipa Young Africans ubingwa mara pili mfululizo. Cha pili hadi katika misimu miwili amefungwa mechi mbili tu za ligi. Kwa nini usimpe?
Lili, unatamani nini ambacho kingeongezeka kwenye hizi tuzo, kuanzia namna ambavyo wanateua majina na namna ambavyo wanaenda kuchagua washindi wa hizi tuzo?
Unajua tuzo bwana, aliwahi kusemaga mmoja ya wachezaji wa zamani, aliwahi kusema kwamba tuzo ni kitu ambacho lazima kitakuwa na changamoto. Kwa hiyo I believe ni wao tu kujua namna gani au waendelee waongeze ufuatiliaji katika ligi yetu ili pale atakapoita kuita mtu awe mtu ambaye anastahili, si tu katika soka la wanaume, hata soka la wanawake pia tuone watu ambao wanastahili, kwa sababu hapa tunatumia muda mwingi kuzungumzia soka la wanaume, ila hata kwa wanawake pia kuna watu ambao wanastahili. Ila swala la performance I believe wamefanya kazi kubwa sana waandaaji tuzo. Kikubwa tupunguze doubts, yaani sisi wana michezo tupunguze doubts, tuache
Sasa mbungi linakuwa linapigwa afu sisi tunaona mbona yule hayupo.
Mbungi linapiga. Unajua tukianza kusema nani anastahili kuwepo na anatakiwa kuwepo, tutakaa masaa 3, kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo katika timu zetu ndogo ndogo ambazo hatuzifuatilii. Mtu kama Sixtus Sabilo anastahili kukosa katika hizi tuzo, ila hayupo.
Ni mwamba.
Kwa hiyo you can see, mimi naamini kabisa swala la tuzo ni kuwaacha waandaaji waendelee na mikakati yao. Hizi changamoto zipo ulimwenguni kote.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana huyo alikuwa ni Lilian Mkulu ambaye sisi tumefanya naye mazungumzo hapa tukizungumzia zile tuzo za TFF ambazo jana nominees wametolewa na tunasubiri siku nani ataibuka mshindi na Sisi tutaona nani ambaye anastahili. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yupo KB. Bwana, hii ni G&T Online TV.